Yes, habari gani mwana michezo mwenzangu, kama kawaida, kama kawa, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kukupasha yale ya kimichezo ambayo yameendelea kugonga vichwa vya habari sana huko katika mitandao ya kijamii, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupasha kila unachokihitaji kukipata na kila ambacho unastahili kukipata katika anga la michezo. Ni wakati wangu mzuri kabisa kuhakikisha kwamba nakupa kile ambacho sasa kimehapa, na mimi nikasema kwamba hapa lazima nikuletee bwana familia uweze kujua na uweze kuenjoy soka hasa hapa nyumbani katika anga za michezo hapa Tanzania. Nyota wa klabu ya Young Africans Clement World Mzize ameweka wazi kuwa mashabiki wa klabu ya Young Africans wamekuwa ni kama wazazi wake na anawapenda sana, kwani wamekuwa wakiwa naye katika kila nyakati na kwa muda wote ambao wanafanya vizuri wamekuwa wakimpongeza na muda ambao akifanya vibaya pia wanamkosoa. Nawapenda sana mashabiki wa klabu ya Young Africans, wamekuwa ni kama wazazi wangu. Kwa muda ambao nafanya vizuri wananipongeza, na kwa muda ambao nafanya vibaya pia wanakuwa na mimi na wananikosoa, na kweli nikikaa na nikienda kukaa na kutulia, naona kabisa kwamba hapa nilikosea na ninapaswa kujirekebisha. Hayo yalikuwa ni maneno ya Clement World Mzize ambaye ameweza kufunguka hayo hasa alivyokuwa akiulizwa kuhusiana na mashabiki wa klabu ya Young Africans anawachukuliaje ama anahisi kwamba wanamuona ni mchezaji wa tofauti kwa sababu walitegemea kupata mengi mazuri kutoka kwake katika msimu huu ambao unakwenda kutamatika hivi karibuni, lakini World Mzize amecheza ni kama takriban mechi mbili katika msimu mzima, kitu ambacho kilimweka nje ni majeraha ambayo mpaka sasa bado anauguza. Lakini kwa taarifa nzuri ni kwamba msimu ujao Clement Mzize atakuwa moja kati ya kikosi cha Young Africans na ataendelea kuwapa burudani mashabiki wa kikosi hiko, ataendelea kuwapa burudani mashabiki wa klabu hiyo ya Young Africans. E bana, langu jina naitwa Die, tukutane katika update zijazo, na nikualike kwamba endelea kuwa pamoja nasi katika update zijazo, hasa katika wasaa wa kuzitazama tetesi za sajili ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari hasa katika kila kona ya Tanzania. Na moja kati ya kitu kizuri ambacho ni na kuarifu ni kwamba kila taarifa ambayo inaendelea kuhappen hapa tunaruka nayo na tunakuletea hapo ili uweze kuenjoy soka Tanzania. Tuendelee kwa sote kwa pamoja katika update zijazo. Bye bye.